Lakini kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume Muhammad aliyomwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ninakuomba usiuangamize umma wangu mpaka siku ya Kiyama. Na ndio maana leo hakuna adhabu. Na ndio maana imefika mahala hata watu wanaofanya mambo ya kulawitiwa wakaitwa mashoga, na wao sasa wana nafasi ya kutamba na kusema, kwani hamna mada nyingine za kusema zaidi ya hiyo tu? Kwani si maamuzi yetu wenyewe tumeamua kufanya? Kwani wewe kinakuuma nini? Watoto wa mjini wanasema wame left group. Yote kwa sababu Mungu hataki kutuadhibu sasa. Kwa sababu unaposoma historia ya watu waliopita walipokuwa wanafanya makosa, Mungu alikuwa anateremsha adhabu hapo hapo, wanadidimizwa. Kadhabati Thamudu wa Adun bilqariya fa amma Thamudu fa uhliku bitaghi wa amma Adu fa uhliku biri'in sarsarin atiya. Waliangamizwa kwa vitu kama hivi. Lakini kutokana na dunia tunayokwenda nayo sasa, mataifa makubwa wanatulazimisha tukubali vile wanavyotaka. Na ndio maana leo ukiangalia mfano wa kamari, betting, unaweza kukuta mpaka imamu wa msikiti ana beti. Au mashehe naongopa? Unajua maimamu siku hizi vijana, eh? Maimamu siku hizi vijana, na ukifanya masiala unakuta wanabeti hawana shida yoyote. Lakini si hivyo, leo unamkuta mtu anavaa SportPesa mpaka msikitini anaingia nayo. Uongo kweli? Hana wasiwasi. Diamond akaona kumbe kuna upigaji wa hela, naye akaeka Wasafi Beti. Yanga na Simba SportPesa, Simba Mobeti, sijui Mbeti, sijui nini, ujinga ujinga tu. Lakini ndugu zangu, hii ni kamari. Na kamari Mwenyezi Mungu ameikataza. Anayevaa SportPesa na kutembea mtaani, kila anayesoma lile neno, basi na yeye aliyevaa anaandikiwa dhambi. Vipi unakuja nayo mpaka msikitini na wala huogopi chochote? Yanga na Simba, mi napenda mpira, lakini Yanga na Simba nazichukia kwa sababu ya SportPesa. Nikaamua kuhamia Azam. Lakini hao wanaojifanya viongozi wa timu za mpira wenye majina ya Kiislamu, wanakwambia wanakwenda hija, nimeshaenda umra nakwambia, lakini ndio kiongozi wa kuvaa SportPesa. Anamwambia Mungu, hela umenanipa na uniambii chochote. Manake ndio hiyo. We kama unajisifu una hela na unacheza kamari, manake unamwambia Mungu, hela umenipa na uniambii kitu. Unajua baadhi ya nyakati mimi namwambiaga Mungu, Mungu, mbona kama vitu vingine unavitafuta mwenyewe vile? Alafu najiuliza swali, kwa nini Shafi unasema navitafuta mwenyewe? Yaani kama nahojiana na Mungu hivi. Namwambia Mungu mfano swala, Allahu akbar, Allahu akbar, adhana inapigwa, watu wanacheza draft, mtu anabeti, mtu anauza biashara yake, mtu anafanya mambo yake. Mungu ungejalia zinatoka bakora. Yaani mtu anakula fimbo, anayempiga hamuoni, ili asalimike na zile bakora akimbilie msikitini. Kuna mtu asingeswali? Mabwana, kuna mtu asingeswali? Yaani siku ya pili saa 6:15 ungekuwa unamkumbusha mwenzio, mwana, unakumbuka jana? Lakini Mungu, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Kakuacha mwenyewe njia mbili, Ukitaka fata, ukitaka acha. Alichofanya Mungu akakuwekea malaika wawili, wa mkono wa kulia anaandika kheri na mkono wa kushoto anaandika dhambi. Ukifanya dhambi wa kushoto ana noti, ukifanya kheri wa kulia anaandika. Kisha utakwenda kukutana nazo siku ya Kiyama. Wewe tukitaja ushoga tunakulingania uache ushoga, unasema wewe unataka kuandamana, kwa nini tutaje ushoga? Wanawatisha mpaka machawa wangu. Wanawatisha, tutawapiga. Sasa mimi niseme, we dada, kama unashirikiana na shoga moto unakuita. Na shoga yoyote kama hajaacha ushoga moto unamuita. Na sheria yake kwa mujibu wa sheria ni kuuawa. Hiyo ndio sheria. Haiwezekani we mtoto wa kiume ukafanya mambo ya mtoto wa kike. Tena unajichagulia majina matakatifu ya mitume wa Mwenyezi Mungu ndio unaitwa katika majina hayo. Alafu na viongozi wale wa sehemu ambazo ushoga unafanyika, unakuta baadhi ya viongozi ni Waislamu, lakini kwa sababu Mungu kawaacha hawaadhibu, sasa anawasubiria siku ya Kiyama. Wanatuna, wanajiona wao wajanja kwamba si tumeshindikana na Mungu, Mungu hatuambii chochote na ndio maana tunafanya mambo haya, Mungu mwenyewe anatuangalia. Inna batisha rabbika lashadid. Ipo siku Mungu atakukamata. Sasa hivi kulea mtoto wa kike ni rahisi zaidi kuliko kulea mtoto wa kiume. Au unaogopa kina mama? Nafika mahala mtoto wako wa kiume akienda akirudi una wasiwasi, yuko salama? Waambieni watoto wenu wakuonyesheni katika video zao WhatsApp, sijui FB, unamkuta mtoto mmoja wa kiume shehe anakata viuno kushinda dada yake. Au unaogopa dada zangu? Hawa wa kweli hawaongopi. Mimi si mtu sana wa FB, lakini kuna grupu moja natizama tizama kidogo mtoni hapa, linaitwa Mtoni ya Upendo. Ili grupu lina hatari. Vijana wananiambia, shehe, hebu liangalie kidogo. Basi ndo nakuta vile vishoga mule vinatolewa mule. Na wengine mmewapangisha majumbani mwenu. Au unaogopa? Ukiuliza nini unasema mimi nina shida na hela tu. Alikuwa na hela Magufuli naye kaenda. Hela utaziacha kisha utakutanishwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sasa wewe fanya, lakini kiyama kipo. Na wewe ipo siku matendo yako unayoyafanya utakutanishwa na Mungu. Malipo ya duniani hapa miaka yako ni 60 70, lakini kuna miaka isiyomalizika huko akhera. Ukiingia peponi milele, ukienda motoni milele. Siku ya Kiyama tutakuja makundi mawili. Kuna kundi litapewa daftari kwa mkono wa kulia na kuna kundi litapewa daftari kwa mkono wa kushoto. Wewe siku ya Kiyama ukiona daftari umepewa kwa mkono wa kulia, basi wewe ushakuwa makazi yako peponi, hakuna jinsi tena. Utalichukua daftari lako utalitazama, kisha utawaita watu, haumuqra'u kitabia, jamani njooni msome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa najua duniani nitakutana na hesabu yangu. Fahuwa fi ishatin radhiya, Mungu anasema utakuwa katika maisha ya kuridhia. Peponi ukiingia raha, hamna maneno maneno peponi, wala umbea umbea hakuna. Safi kabisa, wewe unaenda kustarehe kabisa. Lakini ukiona umepewa siku ya Kiyama daftari kwa mkono wa kushoto, yule malaika akakupa mkono wa kushoto au waraa dhahri, nyuma ya mgongo, umepewa daftari nyuma ya mgongo tena kwa mkono wa kushoto, baba wewe usitafute mikofi ya malaika, kimbilia motoni kabisa.
Make utaanza kuzingua zingua, utakutana na mikofi pale. Chumba cha moto utakiona mwenyewe. Wewe ukiona daftari lako mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo, baba jichanganye, bora ukakamatiwe mlango wa moto uepuke na mikofi. Lakini kuna mijitu siku ya kiyama itaanzisha utata ujue. Unajua kuna jitu imepinda siku ya kiyama inaanzisha utata, uwanja wa hukumu siku ya kiyama linaleta utata hapo hapo. Si ndio Mungu anasema innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake ni mkanushaji. Wa innahu ala dhalika la shahid, hata kama kitu kafanya lakini anakataa, mimi sijafanya. Kwa hiyo wakati anapewa lile daftari, mwanamume yule analitazama daftari lake, anatazama, kisha anakutana na dhambi moja ndogo ya zinaa inamfanya aende motoni hiyo dhambi. Anafikiria, mwanamume mimi ndo niende motoni kwa dhambi hii? Hai, lazima Mungu nicheze naye hapa. Watakuleta ujanja wako wa uwanja wa sifa. Unaambia Mungu mimi nacheza naye. Sasa ile siku ya kiyama utakuwa unajipitisha pitisha kwenye uwanja, unajisonya, unaenda huku unarudi huku.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Unatafuta mtu akuulize vipi. Basi wakati unazunguka zunguka, Mungu anakuuliza, Abdalla vipi? Mbona hatukuelewi?
Kuanzia kesho ndani ya siku 7 nenda katafute kondoo ama mbuzi, chinja, kisha gawa nyama yote kwa maskini.
Nini kimekupata? Unaambia Mungu ile dhambi ya zinaa sikumbuki, umenisingizia
Mwambie Mungu ni kafara ya dua tuliyofanya katika viwanja vya sifa. Kwa nini nakwambia uchinje?
Watu wanaleta utata shehe.
Ibrahimu anaomba mtoto mpaka miaka 90 anaomba mtoto.
Mungu anakuuliza unasemaje?
Mtoto anaweza kwenda sokoni na kurudi.
Unaambia ile umenisingizia.
Mungu anamwambia Ibrahimu mchinje.
Kweli kweli.
Ibrahimu anachukua kisu anachinja mara 4 kinagoma, mpaka Mungu anamwambia nilikuwa nakujaribu moyo.
Hapo ndo Mungu atawaagiza watu wote, jamani, tazameni upande mmoja, watu wote tutageuka, tunatazama siku ya kiyama upande mmoja.
Nini kinatokea? Inna shani'aka huwal abtar. Anayekuchukia, anayekufanyia fitna, anayekufanyia uchawi, anayekufanyia ushirikina, mambo hayo yote yanarudi kwake.
Siku ya kiyama unafufuliwa uchi, wewe unaenda kukoga na viguo vyako na taulo juu.
Huwezi kuchinja, tafuta mtoto yatima, tafuta maskini, tafuta madrasa, tafuta msikiti, tafuta shekhe, nenda kampe pesa nafsi yako itakayouma.
Siku ya kiyama baba uchi. Tena pekupeku, wala hamna kupiga chabo. Kwanza utakumbuka kupiga chabo.
Mwambie Mungu natoa pesa, ninaumia kwa hii pesa, lakini wewe ndani ya siku 7 na wewe fanya ya kwangu.
Hiyo siku kila mtu ana jambo lako, chabo utaipiga wapi? Maana yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani.
Semeni inshallah.
Baba anamkimbia mama, mama anamkimbia mtoto, mtoto anamkimbia dada, dada anamkimbia kaka. Kila mtu ana jambo lake, hukumbuki chabo.
Bismillah.
Unajua kuna watu mabingwa wa chabo. Saa 7 usiku wako vichochoroni unachungulia vidirishani kwa watu, unajiumiza bure, mpumbavu wewe. Haya ndio unapata faida gani? Kuna mmoja anasema alienda kuchungulia nyumba mtu mmoja, kumbe alimwekea mtego. Wakati anachungulia wakamtia bisibisi ya jicho. Angalia raha yake bwana, ile mambo wenyewe wanavyosema, ule uchungu wa bisibisi hakuusikia. Sasa wakati anaangalia haoni, akasema wamezima taa. Yaani uchungu. Hajaona uchungu. Pumbavu mkubwa kweli yule. Hatari Sharifu, mbona unacheka bwana? Usicheke bwana. Wewe si ndio tunakuangalia wewe, kaa kimya kimya kidogo. Ukicheka na hao watacheka ujua. Sasa siku ya kiyama hamna. Mungu ndo atatuambia mabwana tazameni kule, wote tutatazama kule. Alafu Mungu atatuletea bonge la kompyuta kubwa kweli kweli. Alafu utaambiwa watu wote tazameni kwenye ile kompyuta. Watu wote sasa macho yanatutoka, tunatazama kwenye ile kompyuta ile. Mungu hapo sasa ndo anakuleta Bwana Abdalla toka unazaliwa. Tunakuona pale unazaliwa, tunakuona Abdalla unakuwa unanyonyeshwa, tunakuona unaanza shule ya msingi, tunakuona unabaleghe, tunakuona njia zako mpaka inafika mahala unaanza katika dhambi ya kutongoza ya zinaa, tunakuona. Unachukua simu yako unanyanyua, tunakuona. Namtafuta mtoto wa watu Fatuma, tunakuona. Unaanza kutia mistari, tunakuona. Mimi silali, nikilala na kuota wewe, tunakuona. Pumbavu mkubwa unaotaja bila kulala, unadanganya wewe utakwenda motoni. Nikinywa maji na kuona katika glasi, tunakuona.
Amekuwa mpiga ramli sasa. Mpaka mtoto watu anakataa, unambembeleza, tunakuona. Ahadi unatoa, tunakuona. Anakubali mtoto watu, tunakuona. Kisha unamwambia hii mtoni inajulikana, tukutane Mbagala, tunakuona. Mpaka mnakwenda mule mnalipia, tunakuona. Mnakwenda kufanya kile kitendo, tunakuona. Sasa wakati mnafanya kitendo, Mungu anajalia ule mshali sasa unafanya ta, hauondoki ta ta ta, unagonga ni wewe, ndio wewe. Afu Mungu anatuuliza, bwana sio wewe Abdalla wewe? Unatoka unaambia Mungu umenifananisha duniani, umeomba wawili wawili, mimi sio yule. Hapo ndo Mungu anasema al-yauma nakhtimu ala afwahihim, kwamba leo tunafunga midomo yenu. Midomo haisemi kiama. Vitaanza kusema viungo, vitaanza kusema mwili, vitaanza kusema mikono. Yote hii ndo itaanza kutoa ushuhuda siku ya kiyama. Khalifa, kuna watu mabingwa wa kutongoza, sio mchezo. Usione vijana wameshika smartphone ukazani wanamtaja Mungu, waongo. Wako kwenye FB wazuri hao hadi friend. Mimi na shehe wangu mmoja alikuwa tuna safari ya Morogoro na ST yake, wakati tunarudi mimi naendesha, yeye ndo kakaa pembeni. Sasa kumbe kwenye profile ya FB yake kaeka picha ya mkewe, mkewe mzuri kamuweka pale. Vijana kumbe wameiona ile. Basi anaendesha, mtu kaingia, mambo mrembo. Ah, Shashafu, mbona mtu ananiita mrembo? Nikamwambia picha hiyo. Hiyo picha kashakolea na picha hiyo. Sasa nitoe? Nikamwambia usitoe, tusome. Mwambie poa. Akamwambia poa. Dakika 5 ikaingia message. Mungu kashawahi kuumba mtoto mzuri katika dunia kama wewe? Kama Shashafi mtu anaonekana. Nikamwambia mwambie wewe unaonaje? Akamuuliza kwani wewe unaonaje? Basi dakika 5 message ikaingia. Wallahi wewe ni mzuri kushinda malaika. Nikamwambia mwambie asante. Akamwambia asante. Dakika 5 message imeingia, umeolewa? Angalia mtu alivyotokea kwa umeolewa. Nikamwambia sasa maliza kesi. Mwambie mimi nimeolewa na mume wangu nampenda kweli kweli. Kaambia bwana mimi nimeolewa na mume wangu nampenda kweli kweli. Jamaa likajibu hata nikiwa wa pembeni hamna shida. Sasa tena malori tena mimi naskani tu hivi, share na chati simuulizi. Tukaenda tunakaribia Chalinze sasa. Namwambia shehe, mbona unipi mrejesho? Akaniambia nakaribia kukubali. Nikamwambia toa picha utakubali kweli wewe. Maana vijana wana shida shehe. Kabisa. Sasa siku ya kiyama itakuwa siku nzito kweli kweli. Na ndiyo maana katika dunia hii tunaambiwa tuache maasi tufanye mambo mema ili tukaishi vizuri katika maisha ya upo. Nani hajawahi kufiwa? Kuna mtu hajawahi kufiwa? Waislamu, kuna mtu hajawahi kufiwa? Hivi wale waliokufa mabwege, wajinga, wameishiwa kazi ya kufanya? Basi na wewe kuna siku utaiacha dunia utakwenda. Sasa ukienda huko mabwana, hakuna rusha roho, hakuna kuulizwa mali, hakuna kuulizwa magari. Utaulizwa ibada ya Mungu uliifanya, dini ya Mungu uliifanya. Unajua si tuna tatizo moja Khalifa. Watu ukiwatajia kufa hawa wanaona kufa kama umefanya uzembe, yani aliyekufa yoyote wanamuona mzembe. Unajua hawa wote hawakubali kwamba kuna vifo vya makusudi, wanaamini mtu kafa akafanya uzembe. Hata vibaka barabarani, kapita mtu na gari lake, kachomoa simu, alafu anyanyosha barabara, yule kibaka anakimbia. Watu huyo huyo piga, kamata, Vibaka wenzio wakimkama, yani kule akienda akikamatwa wananchi wakampiga mpaka kafa. Vibaka wenzio wake wakati wanavuta bangi dampo kule wanatiana ujinga. Ah, yule mwana kufa kataka mwenyewe.
Unaiba alafu unanyosha barabara. Kwani raia wasikuungie? Iba, kimbilia dampo huku, atakufuata nani? Yaani wanaamini yule bwana kifo kakitafuta kwa uzembe wake. Basi hata wewe tukikupa habari ya msiba, bwana mzee Saidi kafa, cha kwanza utauliza alikuwa anaumwa? Unaambiwa ndiyo, sukari bwana imemtesa kweli kweli, sukari. Kahangaika wewe kwa waganga South Africa, Marekani, lakini mwisho sukari imemuondoa. Mtu anajileta yeye. Ndio maana mi mwenzio katika maisha haya, soda, juisi, aka alafu kila asubuhi mi nafanya mazoezi. Kwa nini? Anajiwithdraw, anajitoa katika tatizo lilomfanya mwenzie afe, yeye anajitoa. Anaambiwa Abdalla kafa nini, boda boda kaingia vibaya barabara kubwa, sembe limewapitia yeye na dereva wake. Anakwambia kwenye maisha yako ushawahi kuona mimi napanda boda boda? Mimi sipandi kwa sababu wale sio madereva wale. Wanasahau kwamba kila mtu ana siku yake ya kuondoka katika dunia. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuondoe hali ya kuwa ameturidhia kuingia katika pepo yake. Na hivi mnavyokaa ndiyo thawabu zenu zinaongezeka. Hapa nyinyi hamjapoteza. Malaika sasa hivi wanapanda wanakwenda mbinguni, nyinyi mmeacha shughuli zenu. Mungu anawauliza mnatoka wapi? Wanasema tunatoka mtoni katika viwanja vya sifa. Mungu anawauliza kuna nini? Malaika wanasema tumewakuta Waislamu wamekaa wanakutaja wewe na wanaombeana dua. Mungu anawauliza wanataka nini hao saizi? Hawana kazi ya kufanya. Malaika wanajibu wanasema, Rabbi, hao wanataka pepo yako na wanataka msamaha wako. Mungu anawaambia wanataka pepo hali ya kuwa hawajaiona, wanataka msamaha hali ya kuwa hawajaiona. Maana ukisema nataka lile gari sharti umeliona. Sasa wao wanatakaje pepo hali ya kuwa hawajaiona? Malaika wanasema ya Rabbi, pepo ulivyoitaja katika Qur'an na alivyoisifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanatosha kuwa wameiona, wanaomba uwasamehe dhambi zao. Mungu anawaambia washukieni katika hivyo viwanja, waambieni kuanzia sasa hivi mimi Mungu nimewasamehe madhambi yao yote. Malaika wanashuka wanasema, Waislamu mmesamehewa madhambi yenu yote. Malaika mmoja anamwambia Mungu, umewasamehe kwa sababu wanakutaja wewe. Katika ule mkutano kuna mtu anaitwa Rashidi, hajaja kwa ajili ya dua wala kwa ajili ya mawaidha, kaja pale kuna mtu anamdai, akimpigia simu apokei, akienda nyumbani kwake anamwambia mwambieni watoto mimi nimetoka. Anayedaiwa hakosi jambo la dini mpaka dua ya mwisho. Sasa Rashidi kakaa karibu na mdeni wake, ikimalizika dua mkamate mkono, hela yangu vipi? Malaika wanamuuliza Mungu, vipi na yule naye anaingia kwenye msamaha wa dhambi? Mungu anawaambia malaika, mwambieni na huyo nimemsamehe dhambi zake. Hata kama ulikuja hapa si kwa sababu muhadhara, lakini mazali umekaa mahali ambapo Mungu anataja, umesamehewa dhambi zako. Kwa nini? Na ndio maana shekhe wetu lazima afanye nyiradi kwanza za kumwita Mungu, baada yake ndo aombe dua, kwa sababu Mungu anapenda kutajwa. Hata ukimsoma Yunus, Yunus kawalingania watu wake wamegoma, akamwambia Mungu, mijamaa ile imenishinda, shusha adhabu. Mungu akamwambia siku fulani naleta adhabu. Wale wanaume walipoona dalili ya adhabu inataka kuja, wakakusanya wazee wote wa mji wa miaka 90 mpaka 100, wakachukua wanyama, wakachukua watoto, wakawapeleka katika uwanja wa mpira. Wazee wakalia, wanyama wakapigwa wanalia, watoto wakapigwa wanalia. Kisha wakamwambia Mungu, tusamehe kupitia machozi ya hawa, hatutorudia tena. Mungu akawa hakuteremsha ile adhabu tena. Sasa adhabu haijaja. Yunus anaona adhabu haiji, akaamua kupanda jahazi kukimbia kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, watu hawatomwamini tena, lakini sababu ya pili, sheria ya kipindi kile ikifika mahala ukatangaza jambo litatokea, kisha hilo jambo halijatokea, we unauawa.
Yunus akaona bora nipande jahazi nikimbie. Jahazi mnalijua? Jahazi mnalijua? Chombo kimoja hivi unapanda kinaitwa jahazi, mashua. Inatembelea Tanga mbele, shuka shuka jeupe hivi. Sisi kwetu Mafia ndo tunapanda sana kipindi kile. Niliwahi kuwachukuaga mashehe nikamwambia twendeni Mafia kwetu mkafanye dawa. Nikamwambia lakini pandeni ndege. Akasema tunataka tupande hiyo hiyo mashua. Nikamwambia nyi bahari mnaiweza nyi? Wakasema tunaiweza sana. Tukaondoka zetu mpaka Kisiju tukapanda jahazi, ngoma ikawa inasafiri na upepo. Basi wanatoka huku wanachota maji, wanaenda huku wanachota maji, wanachota maji. Mungu alileta kaskazi wa chini, hana wimbi hata kidogo. Wakaniambia Sheikh Shafi, we muongo sana. We mbona umetuambia kuna mawimbi, mbona usafiri mzuri huu kabisa? Mimi nikakaa pembeni nikaona Rabbi lete upepo kidogo, naonekana muongo. Mungu naye akiamua kukudhalilisha akakataa. Basi mpaka tukafika kule tukafanya muadhara kama mwezi, sina raha. Wakanambia cha uongo cha uongo. Sasa wakati wa kurudi upepo umebadilika ukawa kusi. Tunashuka tu pale. Nikaa namfuata mmoja mmoja masikioni, leo utajua bali mwanamme au sio mwanamme. Kanaambia tushakuzoea muongo. Basi tulipopanda masaa mawili tu, upepo ulibadilika, yalikuja mawimbi kama matatu, yote ndani wanafuta hicho maji hayo. Mimi nimeenda kukaa nyuma ya nahoza kule, Fadi anajua uloi hata kwa bahati mbaya kule, na ukiroa ujue gharika kubwa hiyo. Bwana gharika ilivyokuwa kubwa, nahoza akasema ombeni dua tutakufa. Kuna shehe mpata mtaja mwisho alipiga kulu Allahu mpaka akawamalizi. Kwa unacheza na kufa. Yuko kul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Kul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Mwisho akawa malizi yuko ahadu ahadu, anaambiwa malizia, niache bwana we, ahadu ahadu. Wewe sasa nakufa eti. Kuna mzee mmoja alikuwa na tenga zake za samaki wa kukaanga kama tano, analeta Kisiju kuuza. Alipoona tunakaribia kufa akainuka, Waislamu gawaneni samaki, nimetoa sadaka hao. Eti tugawane samaki kwenye kufa. Hizi sadaka nyingine mbaya. Yaani jamaa limeona litakufa bila sadaka ndio linagawa samaki. Basi watu wakaomba dua, tukafika Kisiju salama salmin. Sasa angalia akili za watu zilivyokuwa mbaya. Tumefika pale baada ya tuswali raka mbili kumshukuru Mungu, watu wamechukua visu wanakata matenga samaki yale, wanagawana samaki. Ah, mzee kainuka na upanga. Kamba Waislamu mbona sieleweni hapo? Tukamwambia mzee ulitupa kule ndio tunagawana. Akasema acheni ufala, nitaua mtu. Ile ilikuwa kule kufa, tusitaniane. Unajua watu waogopa kufa sana. Kuna mchi mmoja hivi, kuna mfalme mmoja ana mtoto wake wa kike mdogo tu, yule mtoto kakua, ana mtoto mwingine yote. Akamwambia wananchi wake, jamani, mimi ndo mfalme wenu, lakini mwanangu mwanamke huyu. Mimi nikifa huyu ndo mfalme, mtatawaliwa hapa. Nataka dume moja lenye nguvu limuoe huyu, nitampa mali zangu, nitampa ufalme na atakuwa mkwe wangu. Mwanamume mwenye nguvu nataka. Walitokea mabaunsa kama 100. Mibaunsa kila mtu anatunisha kifua. Akamwambia acheni ujinga nyi. Simtafuti mtu jasiri kwa staili hiyo. Shujaa na kipimo changu tamsa kumtafuta, na bwawa langu lina mamba 400 hapa. Ukiweza kuvuka upande mmoja ukatokea upande wa pili, wewe ndio utakuwa shujaa, utakuwa mkwe wangu, utachukua mali zangu na nitakupa ufalme. Afu mfalme akaondoka. Watu wakalizunguka lile bwawa. Huyu hataki kumwozesha mwanawe huyu. Mamba 400 unavukaje? Bora wangekuwa wanne ungeomba Mungu 400. Wakasikia kuna mtu kadumbukia bwana. Watu wakaanza njaa mbaya. Jamani anakufa huyo, njaa mbaya. Jamani anakufa. Sasa angalia Mungu alivyokuwa fundi, wale mamba wenyewe wakastuka. Si tuko 400, huyu mtu anajiamini nini? Wakaingiwa na uoga. Wakaweka kikao cha dharura, sasa wanajadiliana wafanyeje. Wakati wanajadiliana, yule bwana akaomba Mungu kwenye migongo ya mamba. Mamba wanamaliza kikao, mtu kavuka. Anaambiwa mfalme mwanamme kavuka, kavuka, kavuka. Mfalme anatoka huko kabebwa, anampa mkono, kuanzia sasa we ni mkwe wangu, kuanzia sasa wewe ni mfalme, kuanzia sasa wewe mali zangu zote utachukua wewe.
Jamaa akamwambia, sikiliza we mfalme, sina shida ya mke, sina shida ya ufalme, ninachotaka kujua aliyenisukumiza nani? Wanakamwambia ndio tulijua tu, kumbe kasukumizwa. Msali ni Mtume Muhammad. Nah, Waislamu muda umeenda na maneno hayajaisha. Na hapa leo tunatakiwa tufanye dua, tusemeni inshallah. Tuseme inshallah. Kesho saa 9 nipo hapa, tusemeni inshallah. Nataka imada tuiendeleze, tusemeni inshallah. Tuseme inshallah. Leo Waislamu nataka mimi ndo nianze dua, tusemeni inshallah. Alafu niwape makhalifa kwa ajili ya dua hili. Anaenda kwa Mungu. Alipokwenda kwa Mungu, Mungu akamwambia Musa, anamwambia Mungu, Firauni anataka kunipiga, Mungu muonyeshe. Kajita Mungu umemkalia kimya, muonyeshe. Akasikia sauti namwambia Musa, kimbia. Musa anajiuliza, Mungu unasemaje? Anakwambia, kamwambia nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno, Mungu anamwambia Musa, Firauni atakuja kukuua hapo hapo mbele yangu na kutazama, nimekwambia kimbieni. Musa anashuka chini kachoka. Anafika chini watu wanamfuata, tukae wapi? Tushatamba sana, maeneo gani? Musa anasema Mungu kasema tukimbie. Wanamuuliza akasemaje? Kasema tukimbie. Wakamwambia huyo sio Mungu, anamwogopa Firauni huyo. Kundi kubwa likarudi kwa Firauni, Musa akabaki na watu wachache wakawa wanakimbia. Wanakwenda wamefika mahala, Firauni nyuma, Musa mbele. Wanafika mahala wanakutana na bahari, njia hakuna. Wanamgeukia Musa, tulikuamini, lakini na maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo, kwamba huko tunapokwenda hakuna njia, anatuachia tunaenda. We Musa umetuchezea mchezo na Firauni, we kitu kimoja mmepanga kuja kutua hapa, tuweni sasa. Musa ndo ananyanyua mikono, ya Rabbi, tazama hali niliyokuwa nayo, nafanyaje? Mungu akamwambia, mkononi umeshika nini? Fimbo, piga bahari. Akachukua fimbo akapiga bahari, bahari ikapasuka vipande viwili. Akaambiwa pita. Kiongozi wa Israeli atakupita, anamwambia Musa, twende, tuko mataifa 12 njia moja, mwambie Mungu wako atoe njia 12 katika bahari. Mungu anapasua njia 12. Wanagoma tena kupita, wanamwambia katikati kuna wimbi, hatuonani, tutapotezana njiani. Mwambie Mungu wako katikati ya wimbi aeke kioo, tuwe tunapita huko tunatazamana. Mungu anaweka kioo, anapita kutazamana, wanakwenda. Kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanaofanya juhudi ndo Mungu anawapa njia. We una shida na gari, unaenda msikitini kuswali, astaghfirullah, hutoki mpaka saa 4 ya usiku, Mungu nipe gari, utapata? Waislamu utapata? Mwanamke hujaolewa, mwanamume hujaoa, unasimama usiku qiyamul laili, unamwambia Mungu nipe mtoto wa kiume, utapata? Na kama kweli hujaoa hujaolewa, unaomba mtoto wa kiume, unaamka asubuhi kuswali, unasikia mtoto uvunguni ng'aa ng'aa, utamchukua? Umchukui kwa nini na umeomba mwenyewe? Utajua huyu jini huyu, Mungu atoi namna hii. Chemsha mayai, uza karanga, uza tembele, mwambie Mungu kwa biashara hii ya mayai nijalie gari V8. Leo utauza tray moja, kesho mawili, baada ya mwezi umefungua hapa kwa Azizi Ali muuza mayai maarufu. Mungu anakupa wewe gari kupitia biashara ya mayai. Olewa, oa, shughulika, mwambie Mungu kazi ya jana nipe mtoto wa kiume, utapata. Lakini imani ya kuuza karanga au kuuza mayai kununua gari unayo? Mimi leo niseme tunaomba dua siku 7, mwenye shida ya gari Mungu atakuwa kashampa gari. Haya maneno wanasemaje? Inawezekana, inawezekana siku 7 kupata gari? Acheni unafiki, nataka nafsi zenu. Inawezekana, haiwezekani? Sinaona haiwezekani. Nafsi yako inakataa, haiwezekani. Unajiuliza kwa biashara gani hii ya vitumbua? Siku 7 ndio nipate gari? Ushakataa, imani ishakataa. Na kama imani imekataa ndio imekataa, ndio upate. Afadhali angekuwa Bakhresa siku 7 angenipa gari, lakini Mungu, yani imani yako inakubali Bakhresa anaweza kukupa gari, inashindwa kumwamini Mungu aliyempa Bakhresa. Sijui Waislamu mmesoma iko kitu eh? Imani. Ndio maana tablighi mimi nawapenda. Tablighi mmoja walishawahi kunitoa mimi siku 40 kunipeleka Jaura. Nyumbani hamna kitu, ananiambia Allah yupo.
Tablighi mmoja ana mkewe na watoto wawili, anamwambia mke wangu, kesho nikimaliza kuswali asubuhi na kwenda Jaura siku 40. Mkewe akamwambia ukitoka na mimi natoka. Akamwambia unakwenda wapi? Akamwambia siku 40 hurudi na chochote zaidi ya inshallah. Mwanamme katoka, mwanamke naye katoka. Siku 40 mwanamme anafika pale anakutana na kufuli mlangoni. Anakwenda zake kwa majirani kuuliza mke wangu katoka lini? Anaambiwa ulipotoka naye katoka. Swali, je, katoka na watoto? Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani watoto siku 40 kumkomoa mumewe. Tablighi yule anakwenda anafungua mlango mkubwa, anakwenda chumba cha watoto. Wallahi wa billahi wa tallahi, anakutana na watoto ndio kwanza wanaamka kutoka usingizini. Mungu aliwalaza siku 40 kumnusuru mja wake. Soma Alam Nashraha, inna atainaka, qul huwallahu, idha jaa. Sote sasa tusome hizi sura alafu niwape mashekhe wamalizie dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah. Soma. Alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikra fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir
Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna
fi dinillahi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana Allah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kuanzia kesho ndani ya siku 7 nenda katafute kondoo ama mbuzi, chinja, kisha gawa nyama yote kwa maskini. Mwambie Mungu ni kafara ya dua tuliyofanya katika viwanja vya sifa. Kwa nini nakwambia uchinje? Ibrahimu anaomba mtoto mpaka miaka 90 anaomba mtoto. Mtoto anaweza kwenda sokoni na kurudi. Mungu anamwambia Ibrahimu mchinje. Ibrahimu anachukua kisu anachinja mara 4 kinagoma, mpaka Mungu anamwambia nilikuwa nakujaribu moyo. Nini kinatokea? Inna shani'aka huwal abtar. Anayekuchukia, anayekufanyia fitna, anayekufanyia uchawi, anayekufanyia ushirikina, mambo hayo yote yanarudi kwake. Huwezi kuchinja, tafuta mtoto yatima, tafuta maskini, tafuta madrasa, tafuta msikiti, tafuta shekhe, nenda kampe pesa nafsi yako itakayouma. Mwambie Mungu natoa pesa, mimi naumia kwa hii pesa, lakini wewe ndani ya siku 7 na wewe fanya ya kwangu. Semeni inshallah. Lakini kwa sababu mashekhe wapo na tuna kundi, wallahi leo hapa inshallah nyinyi ndio mtanunua hivi vyombo kwa uwezo wa Mungu. Semeni inshallah. Na hilo jukumu atakuja kulifanya shekhe mwenyewe, na atakupeni muda wa kukaa na kufikiria, atakupeni bahasha mtazokwenda nazo nyumbani kwenu kwa utaratibu atakaotoa shekhe, kisha atakwambia ukafanye nini. Kisha
Rahmanir Rahim, Bismillahir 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 Rahmanir Rahim,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Karibu.